Ukitoa siri hiyo, ukitoa siri utakuja kumezwa, utapotezwa duniani. Nikwambie ukweli, ukitoa siri, ukieleza watu mambo ya siri ambayo umeyaona, utamezwa na utapotezwa kwenye ulimwengu wa dunia, utafutika kabisa. Nikwambie ukweli kabisa, njia ya kutafuta utajiri haitaki utani utani. Unapokuja kwangu ukihitaji utajiri, ukihitaji mafanikio, ukihitaji kuwa na level ya 21, kufika level ya kubwa, level ya mafanikio, haitakiwi mtu ambaye mwenye nafsi ya uoga, kwa sababu ukija kwangu nitakuingiza kwenye chumba rasmi ambacho kina nguvu za majini, wanatoka juu kushuka chini kuja kukusikiliza. Na sasa hivi sio kila mtu anakuja kwangu nitamuingiza kwenye level hiyo, sio kila mtu. Kuna watu ambao akili zao zimetulia, kuna watu ambao wamejipanga kweli, wana shida, wanatamani mafanikio ya kweli, anatamani kufika level mtu afanikiwe, kwa sababu mafanikio ni ya kila mtu, sio kila mtu anapaswa kufanikiwa. Kuna watu wengine hawapaswi kufanikiwa kabisa, ni kwa sababu nafsi zao zimejaa uoga. Uoga ndio chanzo cha kwanza cha kumnyima mtu mafanikio. Kwa hiyo wewe unapokuja kwangu mimi, nitajua njia zipi za kufanya wewe ufikie malengo ya mafanikio. Wewe kama unahitaji utajiri, unahitaji mali, njia zipo. Kama uko tayari kutoa kafara, kama uko tayari kumwaga damu, kama uko tayari kufikia level ya mafanikio, nitaachaje kukufanyia level za mafanikio? Nitaachaje kukupa njia za mafanikio? Nitaachaje kukuelekeza uwe ni mwanangu wa dawa, uwe ni mwanangu wa ndagu? Mimi na watoto wa ndagu ni wengi. Uwe ni mwanangu wa ndagu, mwanangu wa dawa, utafanikiwa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kufikia mafanikio ya watu ambao wana shida. Wewe una shida, unahitaji utajiri, unahitaji pesa za majini, unahitaji mafanikio. Kuna watu wana kiu ya pesa, kuna watu wana kiu ya utajiri. Umaskini ni utumwa, umaskini ni mbaya ndugu yangu, umaskini ni mbaya, shida. Watu wananuka shida na umaskini, lakini hizi njia zinaonekana ni ushirikina. Hivi watu wakija mbele yako wakisimama, ukiwa unawaona wamekuja kwa njia za nguvu za mizimu, wamekuja pale sura ambazo wewe unazozifahamu, kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani? Au tukiwavuta watu kwenye kioo ukiwa unawaona, unawajua hawa wanawajua, kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani? Akivutwa mtu kwenye chungu akija ukiwa unamuona, kwani kuna ubaya gani? Kwani kuna ubaya gani? Kwa hiyo hakuna ubaya wowote. Tunatumia nguvu za asili ili kuweza kutengeneza mambo yawe mazuri kwenye maisha yako, kutengeneza mambo yawe mepesi kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu mwingine ambaye akiangalia hizi video anaona kama anakuja kupiga ngonjera. Siji kupiga ngonjera, mimi nimenyooka kama rula. Kama unahitaji mafanikio ya kweli, ni kuone akili yako imetulia, nione moyo wako unanikubali, macho yako uko kwa ajili yangu. Njoo, nitakusaidia na nitakufikishia malengo yako. Watu wote wanapaswa kusaidiwa, lakini sio kila mtu anapaswa kusaidiwa.